Lakini bwana alikuwa na kibegi, tukakuta kuna vimafuta vya baby care vidogo viko. Na yule binti alikuwa anasema, hata kule polisi alihojiwa akasema, akawa anasema kwamba alikuwa anatumia mafuta na vile mafuta kweli vipo kwenye begi, na begi lake mpaka sasa hivi liko pale ofisini, vile mafuta vipo.
Alikuwa sijajua kwa haraka kama ule ni mtoto wake, akiwa amekaa, akiwa mkono wake amemshika yule binti kwenye paja. Majira ya saa 3 narudi nasikia ndani mtu kama analia. Nikapita nikaja nikasimama hapa nyuma, alikuwa nasikiliza, sio kama kuhadisiwa, niliona live bila chenga.
Jirani wa hiki chumba vyumba viwili hivi, huyu mama wa umu akawa anathibitisha kwa kusema kwamba huyu baba wanakuwa wanacheza na mwanae usiku. Wanacheza nini? Anasema mimi nilisikia sauti, anasema mwanae, baba, baba usinitekenye. Nikasema tukacheka kama utani. Nikasema uongo bana, wewe na utakuwa unatunga. Umeona?
Lakini mimi kama mimi, kile kitendo kilikuwa kinaniuma na uwezo wa kumfata baba yake moja kwa moja nilikuwa nashindwa kwa sababu ya mazingira. Lakini nilikuwa naongea tu na wenzangu, hiki kitendo hiki lazima kuna mwisho, kuna siku ya mwisho atakamatwa huyu baba, kwa sababu kwa kitendo hiki anachokifanya sio kizuri. Mtoto mdogo darasa la 7 anatumia simu kubwa, hapo hapo anamwachia hela.
Yes, mtazamaji wa Families Media, kama ilivyo kawaida yetu katika mwendelezo wa ripoti zote ambazo tunakusogezea, na leo hii tupo mkoani Morogoro, kata ya Lukobe, ambapo hapa pembeni yangu chumba ambacho unakiona ni chumba ambacho alikuwa akiishi bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Stanley Richard, ambaye inasadikika bwana huyo alikuwa akiishi na mtoto wake kama mke wake na kumfanya vitendo vichafu. Sasa Families leo hii tumefika hapa kuzungumza na majirani pamoja na mashuhuda ambao walikuwa wanashuhudia tukio hilo mwanzo mwisho. Ungana nasi katika mwendelezo huu wa ripoti zetu ukiwa nami Gervas Machaku, nyuma ya kamera ni Sabitina Ali. Karibu sana uweze kufahamu yale yote ambayo yametokea hapa.
Mimi bwana naitwa Hassan Bakari Dikemla. Mimi kama ni mchota maji asubuhi na jioni, lakini kipindi naporudi jioni saa 3 namkuta huyu jamaa na mtoto wake wamekaa kwenye kizingiti cha mlango. Sasa ilikuwa sijajua kwa haraka kama ule ni mtoto wake, akiwa amekaa, akiwa mkono wake amemshika yule binti kwenye paja. Yule mtoto amekaa akiwa anatetemeka. Baada ya kuniona mimi akashtuka jamaa, akaurudisha mkono wake. Nikasema hamna noma, nikaenda nikarudi. Sasa jioni majira ya saa 3 narudi nasikia ndani mtu kama analia. Nikapita nikaja nikasimama hapa nyuma, alikuwa nasikiliza, sio kama kuhadisiwa, niliona live bila chenga. Lakini tulikuwa tunaogopa kutoa taarifa kwa haraka, kwa sababu ukitoa taarifa kwa haraka unaweza mtu akakuvizia njiani akakupiga panga au akakuchoma kisu. Kaona nikanyamaza. Lakini bahati nzuri majirani wenzangu nao waliliona, walilifikisha kwa mwenyekiti na mwenyekiti alilipokea. Baada ya kulipokea akalifanyia kazi. Tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu gani? Mwenyekiti wetu yupo kwa umakini zaidi, unapompelekea jambo analifanyia kazi, lakini sio wengine. Umeona bana?
Kwa majina naitwa Evelyn Jonas, ni jirani wa Baba Lili ambaye amefanya hili tukio. Kiukweli sisi kama majirani tulikuwa tunaona, lakini tulikuwa tunashangaa kwanza kitendo ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu kwa umri ambao alikuwa nao mtoto wake, kwa sisi wa Afrika ni mwiko kulala na mtoto wa kike akiwa umri huu. Lakini tulikuwa tunajaribu kuongea naye, labda mtoto saa nyingine anaweza akafunguka, labda kuna chochote ambacho anafanyiwa na baba yake, mtoto alikuwa haongei. Lakini mara ya mwisho kwa mimi hapa alikuja nyumbani kwangu akawa anachaji simu, akawa ameachiwa na baba yake shilingi 10,000. Alikuwa na shilingi 10,000 mkononi na simu kubwa ambayo hata mimi mwenyewe sina. Mtoto kaja pale kachaji, baada ya kuchaji simu imejaa chaji, kaenda kanunua bando, kaweka kwenye simu akawa anachezea simu. Lakini mimi kama mimi, kile kitendo kilikuwa kinaniuma na uwezo wa kumfata baba yake moja kwa moja nilikuwa nashindwa kwa sababu ya mazingira. Lakini nilikuwa naongea tu na wenzangu, hiki kitendo hiki lazima kuna mwisho, kuna siku ya mwisho atakamatwa huyu baba, kwa sababu kwa kitendo hiki anachokifanya sio kizuri. Mtoto mdogo darasa la 7 anatumia simu kubwa, hapo hapo anamwachia hela ambazo yani anaweza akatumia yeye mtoto.
Kwa mahitaji ambayo wewe huwezi kumwachia mtoto 10,000 kwa umri ambao yuko nao. Kwa hiyo kitendo hicho tulikuwa tunashangaa sisi kama majirani, lakini baadaye ndio hivyo limekuja kujulikana.
Kwa majina naitwa Haruni Lucas, ni mkazi wa Lukobe Kambi Tano. Tumeishi nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kawaida kitanzania watoto wakiwa wadogo, Watoto wakiwa wadogo, kwa mzazi kama baba sio mbaya kumfikiria kwamba hivi wale ni watoto wake. Lakini sasa mtoto anavyozidi kukua, kuna namna fulani ya maisha yanabadilika. Zamani kweli mtu anaweza kakaa kalala, yani kaka wanakaa na dada zao, unaweza kaona ni kitu cha kawaida. Lakini baba mzazi na binti yake mkubwa, kuna namna lazima utengeneze mazingira ya mtoto kuishi naye. Umeona? Sasa kwa huyu baba alikuwa anaishi na vitoto vyake viwili kwa kuishi nao chumba hiki na kigodoro ni kimoja. Siku moja mimi nimetoka ndani nikamkuta hapa anaosha vyombo huyo baba. Nikamtania, nikamwambia mzee vipi? Safi. Nikamwambia umri umeenda mzee. Vipi bado una hasira za kutoka na wamama? Akasema mimi bado bado sana. Nikamwambia habari gani za bado bado, watoto waishakuwa, watafutie mama yao, walelewe na mama. Akasema mimi bwana naweza nikaoa sasa hivi watoto wangu wakawa wananyanyasika. Nikamwambia sasa unafikiri ukisema kunyanyasika wao watoto wataishi na wewe mpaka lini? Umeona? Akasema bado bado kidogo, ngoja wakue. Nikamwambia huyu mkubwa naye unataka akue au bibi? Utakuwa unakaa naye chumba kimoja. Nikamwambia huyu mama alivyoondoka, nikamwambia sasa fanya kitu kimoja. Chukua chumba hiki hapa, wapangishie watoto wako na ukae huku, wawe huru. Usio unaingia nao chumba kimoja, aibu wewe mtu mzima. Akasema nilimwambia mwenye nyumba bana na akaniambia nimpe 5,000, akasema mimi nataka hela yote. Umeona? Mara kidogo kamuingiza mpangaji mwingine, nikamwambia fikiria sana. Nikamwambia tafakari sana. Sisi majirani unaishi na sisi tunaweza kukuona wewe mwema. Lakini kuna watu wakiambiwa wa nje wanaweza kufikiria tofauti. Nilikuwa namwambia hivyo ili ajiongeze kwamba zile sintofahamu watu wameshajua. Kwa sababu ukirudi nakwambia Haruni, ila huyu jamaa huyu atakuwa anatoka na mwanae. Nikamuuliza kwani umegundua nini? Akasema kuna siku moja mtoto kavaa nguo za shule, umeona? Anataka kutoka shule. Mara kidogo tukamwona kaingia ndani. Alivyoingia ndani yule mtoto hakutoka tena, na babake alikuwa mle mle ndani. Umeona sio? Kwa hiyo hajaenda shule, hajaenda shule. Kweli mimi nimemaliza mishemishe zangu kutoka nje nikamkuta mtoto kakaa hapa nje. Lili vipi, shikamo? Marahaba. Mbona hujaenda shule? Najisikia vibaya. Umeona? Baadaye kidogo nikaenda kwa yule mama alotoka kujitambulisha nyumba yake ile pale, nikamkuta yule binti pale. Nikamwambia mbona nyie wote hamjaenda shule na mdogo wako? Akasema mimi najisikia vibaya. Baadaye yule dada ndo akaniambia bwana, huyu baba atakuwa anatoka na huyo mtoto. Kwa sababu mtoto nimemuuliza anasema alikuwa anajisikia kuchoka sana, ameshindwa kwenda shule. Sasa mimi kile kitu nikamwambia hivi, jamani, kwani wewe mama unashindwa kumwambia kusema kwa watu? Kuna uongozi upo. Umeona? Basi katika vile vitu mimi nikabidi nifanye kitu kimoja. Nikatoka hapa nikaenda kule juu. Nilivyoenda kule juu jamaa mmoja nikamuelezea bana, pale nyumbani kuna mpangaji anatoka na binti yake. Umeona? Sasa sijui kuna sehemu gani tunaweza kwenda kulifikisha huu ujumbe, kwa sababu kwa sisi tunaonekanika kama hatuna akili. Sisi majirani pale tumuokoe mtoto. Sasa cha kufanya tunafanyaje? Akasema mimi sina muda. Nyie ambao mnaweza mkasaidia hili jambo, hem jaribu basi kutafakari. Akasema kuna mama mmoja hivi namfahamu, nikimpata naweza nikamfikishia ujumbe. Umeona? Basi nikasema poa, mimi nikaondoka. Nilivyoondoka huku nyuma sikujua kilichojiri. Baada ya tukio kuja kufanyika bana nini na nini na nini, nikakuta bana baba fulani kachukuliwa hayupo. Vipi? Alikuwa anatoka na binti yake. Nikasema safi. Umeona? Kwa sababu namna hii kwa Mtanzania haijakaa vizuri. Mtoto mdogo maisha wanaoishi na baba yake anamharibia future maisha yake ya baadaye. Mtoto ni mdogo, miaka 13 darasa la 7 ni mdogo. Kwa kumwangalia bado mdogo sana. Sasa sijajua alitumia mbinu gani kumdhibiti yule mtoto kwa muda mrefu, akawa anaishi naye humu ndani bila kusema yule mtoto. Kwa kweli yule mtoto nahisi hata huko marafiki zake sidhani kama alikuwa anawaambia kwamba kuna tukio anafanywa na baba yake. Umeona? Kwa sasa ni mimi tu nijaribu kusema Watanzania wenzangu, Waafrika wenzangu, kwa tabia kama hii ya unyama haistahili katika jamii, kwa sababu tupu watoto wenzake anaosoma nao kule shule wa mtaani wamejua kuna tukio kwa anafanywa huyu binti, kwanza tu yeye anajisikia vibaya. Yaani hii haileti picha kwake. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa Mtanzania yoyote kwa kitendo kama hiki cha kikatili Hakijakaa vizuri, tukiache kabisa.
Labda kwa majira ya usiku kuna viashiria vyovyote ambavyo mlikuwa mnavisikia na vilikuwa vinatia hofu na kujua kwamba kuna vitendo ambavyo sio vizuri ambavyo vinafanyika humu ndani?
Kwa usiku, kwa mimi usiku kidogo ilikuwa changamoto kugundua hili jambo, ila majirani walikuwa wanasema huyu dada mtoto alikuwa anakuja kumpikia babake chakula, akishamaliza kupika anaondoka kwenda kwa si kwa mama yake si kwa nani huko kulala. Lakini kuna siku moja moja sana wanasema mtoto amelala ndani, umeona, analala ndani. Naambia na kile kidogo na chenyewe mara moja moja sana kinakuwa kinalala ndani. Nikamwambia kwa hiyo hao wanalala ndani wote wawili. Sasa kuna siku moja kabla matukio haya kufanya, jirani wa hiki chumba vyumba viwili hivi, huyu mama wa umu akawa anathibitisha kwa kusema kwamba huyu baba wanakuwa wanacheza na mwanae usiku. Wanacheza nini? Anasema mimi nilisikia sauti, anasema mwanae, baba, baba usinitekenye. Nikasema tukacheka kama utani. Nikasema uongo bana, wewe na utakuwa unatunga. Umeona? Ni kweli, ni kweli. Sasa watu kuambiwa vile wakawa na sasa ngoja na sisi tutafute hizi habari kama ni kweli. Watu wakiona ukimya upo, afu binti wamemuona yupo na baba yupo, wanakuja wanasikilizia dirishani. Watu wakaanza kuzipata kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Umeona? Kwa hiyo ule uvumi ukawa unakubwa. Taarifa kumpelekea mwenyewe inakuwa ni ngumu kwa majirani. Na sisi tukipewa elimu kama wananchi, bwana, kuna vitu vidogo vidogo kama hivi vya kuogopana, kuna namna kuvipeleka kwenye uongozi, mtamfikishia fulani, inaweza ikawa sawa, japo atalindwa yeye kwamba mimi naogopa kusema nikijulikana naweza nikafanywa kitu kibaya na watu fulani.
Kwa upande wao, ndugu wa baba huyo ambaye amemfanyia vitendo vya ukatili mwanae, nao wamezungumza na Families Media na kueleza namna hali ilivyokuwa.
Nilipata taarifa na majirani zake, wakaja hapa asubuhi wakaniambia ndugu yako kakamatwa. Kwa mimi nikawa sielewi kinachoendelea. Na wauliza kakamatwa amefanya nini, hawakuniambia. Alichofanya ni nini, hawakuniambia. Ikabidi nimpigie simu ndugu yangu yuko mjini, nikamwambia fuatilizia basi kituo kikubwa, kamuulizie huyu mtu. Ndio ikabidi afanyeje, aende. Alipofika kule wakamwambia huyu mtu hayupo, labda atakuwa akapelekwa mahakamani. Kaenda nako mahakamani wakamwambia hatuna mtu wa hivyo. Ikabidi arudi tena kule. Sasa baadaye ndo akapata taarifa zake, ndo ananipigia mimi ananiambia bwana, kumbe kuna hiki na hiki na hiki. Wale maafande pale ndo akawa wamemuelekeza, ndo akanipa mimi hizo taarifa.
Labda nyie hamjawahi kusikia chochote labda kuhusu ndugu yenu anaishi na watoto wake, hamkuwahi kusikia hicho kitu?
Yaani sisi tulishawahi kumuuliza mara kibao tu, huyu mtoto analala wapi? Akasema kwamba huyu mtoto, mara ya kwanza kabisa akasema mtoto huyu nimempangia chumba. Tukamwambia kumpangia chumba mtoto ni hatari, bado mdogo huyu. Kwa nini umpangie chumba? Mwache alale kwa mamake mkubwa. Likitokea la kutokea, sisi tutakunyoshea wewe vidole, mwache mtoto alale kwa mamake mkubwa alikokuwa anakaa. Akasema mimi kule sitaki mazingira, siyaelewi. Tukaona basi, lakini isitoshe watu wamemuonya sana, bwana mrudishe kwa mamake mkubwa mtoto. Na kweli kuna kipindi akamrudisha. Sasa huko alivyomchukua tena ndo si hatujui kama alimchukua tena lini, mpaka akakaa naye kwa muda huo mpaka hilo tukio linamkuta. Lakini si tunajua mtoto alikuwa anafanyaje, alimrudisha kule.
Tukazidi kufahamu mengi zaidi, na hapa tukazungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Lukobe, anatujuza.
Kwa majina naitwa Eliamini Alfani Kimaro. Nilipata taarifa kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lukobe hapa akiniambia kwamba kuna mtoto anahisiwa kwamba anakaa chumba kimoja na baba yake. Mwalimu akaniomba nifuatilie hilo swala. Wakati nalifuatilia hilo swala, akanipigia simu dada Evelyn ambaye anafanya wako kwenye haya mambo ya kuzuia ukatili, anafanya kwenye nani shirika linaloitwa Lemachu. Na yeye akanipigia simu siku akaniambia, bwana mwenyekiti, kuna mtoto analala na baba yake chumba kimoja, tulifuatilia hilo swala. Nikamwambia hata mimi nilipata taarifa kutoka kwa mwalimu mkuu. Nikamwambia uko wapi, kama tunaweza twende sasa hivi. Yule dada nikamwambia, dada akaniambia yuko nyumbani. Nikamwambia basi tukutane hapo Lukobe twende. Kwa hiyo alikuja, nilikuja nikamkuta yule dada, tukaenda naye, tukaja tukafika kwenye hicho chumba ambacho analala na baba yake huyo mtoto. Tulipofika nilimkuta huyo binti yuko ndani.
Mlango ameurudishia kwa nje, lakini yeye yuko ndani anapika huko ndani, lakini kulikuwa kunasikika harufu ya maharage, na maana alikuwa anapika maharage ndani. Sasa baada ya kumuuliza pale, nikamuuliza binti, hujambo? Akanisalimia. Unakaa na nani humu ndani? Akasema mimi nakaa na baba. Babako yuko wapi? Akasema ameenda kazini. Nikamwambia anafanya kazi gani? Akasema ni fundi ujenzi. Nikamwambia kwa nini unakaa na babako chumba kimoja? Akanambia hapana, huwa silali hapa. Mara nyingine huwa anaenda kulala kwa mamake mdogo, huwa anaenda kulala kwa mamake mkubwa. Mamako mkubwa wa nani? Ni mamako mkubwa kivipi? Kwa namna alivyokuwa anaelezea mamake mkubwa ni namna ambayo ni ndefu, sijui ni ndugu yake, sijui na kaka yake na mume wake, sijui na nani na nani, yani ilikuwa namna kidogo ambayo ilikuwa ni ndefu. Kwa hiyo tulipomuuliza vile na mazingira, nikaona pale ndani kwamba kuna kikodoro kidogo dogo tu ndio kiko pale ndani kimetandikwa, ndiko nako lala, hakuna kitanda, hakuna stuli wala hakuna nini, ila anapikia papo ndani, hata ni hatari na moto wa mkate na uko ndani, na yeye yuko ndani na mangungu ndiye ametupa tupa pale ndani. Nikamwambia basi dada, kwa nini ulale na babako ndani? Akanambia mimi nakaa na baba hapa sio siku zote, siku moja moja. Nikamwambia au unafanya mapenzi na baba yako? Huyo mtoto akaanza kulia. Nilipomuuliza vile akaanza kulia sana, akawa analia. Nikamwambia hapana, sisi tumekuja kukusaidia. Usipate shida wala usiogope babako, sisi tunakusaidia. Akasema hamna, baba aliniambia nikimwambia shangazi atanikata na panga, atamkata na shangazi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa simwambii. Nikamwambia kwa nini usingekuja hata ofisini tuambie, sisi tunajua kuna ofisi ukamwambia mwalimu wako usingemwambia. Akasema baba alisema mimi nikimwambia mtu atanikata. Nikamwambia una muda gani unakaa naye? Akasema ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Nilikuwa nakaa naye muda mrefu. Na maana anasema anavyosema kwanza akiwa darasa la 5 alikuwa ameshaanza kufanya mapenzi na baba yake. Kwenye maongezi pale nikaona, kwa sababu nilikuwa mimi tu na yule binti wa Lemachu. Tukashauriana na binti yule, tukasema bwana huyu mtu twende polisi, tumpeleke polisi. Kwa hiyo tukamchukua, tukafunga kile chumba, tukaenda polisi Kionda. Kwenda polisi pale tukaelezea pale polisi, polisi wakasema hili swala pelekeni Central ili ikiwezekana muende dawati kule. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikamwambia yule huyu dada, huyu binti wa Lemachu Evelyn, yeye aende naye kule dawati, mimi nirudi ili nikamgadi. Sasa hivi nakwenda kwenye saa moja moja, maana alisema anarudi saa 4 za usiku. Nikamgadi huyu jamaa, huyu baba yake ili niweze kumpata, maana muda huo alikuwa hayupo. Kwa hiyo nikamwacha yule Evelyn akaenda polisi Central, mimi nikarudi kwa ajili ya kumgadi huyu. Nikaongea na polisi wetu kata, polisi kata wa kwetu anaitwa Afande Zuena. Nikaongea naye akanitumia mgambo wawili na pingu. Kwa hiyo mpaka inafika kwenye saa mbili mbili ikawa tuko tunamgadi yule jamaa arudi. Kwenye saa 3 kasoro za usiku ndio yule akaonekana, tukamwona mtu anakuja na kibegi, maana mimi nilikuwa simfahamu, anakuja na kibegi mgongoni. Sema huyu sio yeye kweli, sema ngoja tumfuatilie. Kwenda ta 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 tukakuta anaingia kwenye kile chumba, anaenda kukifungua kile chumba, ndio tukamkamata pale. Kiukweli tulipomkamata pale ilitokea shida kubwa sana. Pamoja na kama majirani hawakuwahi kutoa taarifa hizi, lakini siku ile walitokea majirani wakaanza kusema kwamba huyu mtu kuna mbaba mmoja ambaye ni jirani hapa akawa anasema huyu mtu alikuwa analawiti vijana wangu wa kiume, alikuwa anawalawiti vijana wangu wa kiume. Akawa wana hasira kali, wanataka kumuua na kumuua muda huo. Kwa hiyo ilibidi yani muda mwingi tutumie, badala ya kupambana na yule jamaa tunapambana sasa na huyu hawa majirani wanasema kwamba alikuwa anatembea na watoto wake, anafanya watoto wake wa kiume. Sisi tukawa tunamuuliza yule baba, wewe kama huyu mtu alikuwa anatembea na watoto wako, alikuwa anamlawiti mtoto wako wa kiume, kwa nini hukuja kutoa taarifa ofisini? Sisi tupo, mbona hukutoa hizi taarifa mpaka leo inatokea tukio kama hili? Inakuja sema hamna, siwezi kutoa taarifa na kumdhalilisha mtoto wangu, huyu amdhalilisha mtoto wangu, niacheni mwenyekiti, niache. Kwa hiyo tulitumia muda mwingi sana kupambana na yeye, ikabidi pale mgambo akamkamata yule jamaa akakimbia naye na pikipiki. Ndio yule bwana wakaacha. Kwa hiyo yule bwana hatukumuona tena, akawa na yeye ameondoka. Ndio baada ya kuondoka pale tukaenda polisi Kionda. Polisi Kionda tukampeleka yule bwana, sisi tukamkabidhi pale, tukaachana na taratibu zingine za kipolisi ziendelee. Taarifa za huyu baba hatukuzipata kabisa. Kwanza tulikuwa hatumjui. Ni mtu ambaye inaonekana hapa anakuja asubuhi, jioni anaondoka. Anakuja asubuhi, anarudi usiku. Hata yule binti tuliomuuliza alikuwa anasema mtu anakujaga usiku. Lakini bwana alikuwa na kibegi, tukakuta kuna vimafuta vya baby care vidogo viko. Na yule binti alikuwa anasema, hata kule polisi alihojiwa akasema, akawa anasema kwamba alikuwa anatumia mafuta na vile mafuta kweli vipo kwenye begi, na begi lake mpaka sasa hivi liko pale ofisini, vile mafuta vipo. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwazungukia, lakini yanapotokea matatizo kama haya ya kikatili ni vyema kuripoti mapema. Kuna watu wanafanyiwa ukatili wa aina nyingi sana, tumekuwa tukiripotiwa mapema na tunayafanyaga kazi, lakini hatuwezi kufanyia kazi kabla hatujalijua.